Jina lake ni Agness Patrick. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wawili. Amelelewa na kukua katika eneo la Mbagala Kuu, ambapo elimu yake ya msingi alimalizia katika shule hiyo hiyo ya Mbagala Kuu. Alipofika kidato cha tano, mambo yalikuwa tofauti, na hii ni baada ya mama yake kuondoka.
Nakumbuka mara ya kwanza kukaa mbali na nyumbani wiki moja, ni siku ya kwanza naenda form 5. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukaa mbali na nyumbani. Na ni maisha ambayo kwa kweli niliishi kwa shida. Kwa kipindi niko form 5 mwezi wa 9, mamangu akawa anasafiri, anaenda nje ya nchi. Na nakumbuka aliniombea ruhusa ya nije kumuaga, akawa amekubaliwa. Lakini siku ambayo kesho natakiwa ndo nisafiri, leo mkuu wa shule akanikatalia kuondoka. Akaniambia siwezi kwenda, inabidi nisubiri. Kwa yani ni siku ambayo nililia sana kwa sababu nilikuwa najua kwamba nitakaa muda mrefu sana bila kumuona mama yangu. Na bahati mbaya au nzuri, siku tuliofunga shule nimerudi kama leo, jana yake mama ndo amesafiri. Sijaonana naye ni miaka 9 sasa hivi tangu ameondoka hiyo 2011, na mara ya mwisho kuonana naye ni alinisindikiza Ubungo likizo ya mwezi wa 6, mwezi wa 11. Kwa mpaka sasa hivi ni miaka 9 sijaonana naye. Tunaongea tu kwenye simu, WhatsApp, video call nini. Kwa ukisema arudi sasa hivi sijui. Yaani siwezi kuelezea kwa sababu nina hamu ya kumuona mpaka imepitiliza yani.
Safari yake iliendelea na baada ya kumaliza kidato cha sita alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Ardhi kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2016 na kuhitimu shahada ya maendeleo ya jamii. Baada ya kukaa mtaani kwa muda bila mafanikio, aliamua kuanza kupika keki.
Nilimaliza chuo 2016, nimesomea maendeleo ya jamii ardhi. Baada ya kumaliza chuo ile kutafuta kazi nini, ikawa yani una apply au upati kazi. Ikawa yani katika kutafuta tafuta kazi nikawa sijapata kazi, niko tu nyumbani. Na nilikuwa napenda sana kula keki. Yani nilikuwa kipindi niko shule hata chuo naweza tukaenda sehemu na marafiki zangu kukawa na keki, kila mtu atageuka kuniangalia agi keki. Yani nilikuwa napenda sana sana kula keki. Kwa hiyo nikawa nina ile hamu ya kujifunza keki kwa ajili ya kula. Kwa hiyo nikaanzaga, nakumbuka mara ya kwanza kabisa, yani ule mkate si mkate, yani vilitoka vitu ambavyo sijui nisemeje. Yani si unajua siku ya kwanza, lakini sikukata tamaa. Nikawa naendelea kujifunza na nikawa asilimia kubwa naangalia YouTube. Naingia YouTube na angalia vipande vya keki. Na kwa mara ya kwanza nitakaga kwenda kujifunza kupika keki, ila niliambiwa ada ni 300,000. Na nilikuwa nataka tu kujifunza kwa ajili ya kula. Sasa nikasema nitoe 300,000 afu najifunza tu kwa ajili ya kula nyumbani. Ngoja niwe hela naeka bando niingie YouTube. Kwa hiyo nikaa naingia YouTube naangalia napika. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa kwao nao anapika keki. Yeye ndo tuseme alinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa nikipika akija kionja ananiambia hii umezidisha baking powder. Hapa umezidisha mayai. Hapa umezidisha hii. Kwa hiyo nikaa sikukata tamaa. Karibuni mwaka mzima. Maana 2017 ndo nilianza kujaribu kwa mara ya kwanza. Kwa karibuni mwaka mzima nilikuwa najifunza, yani napika inatoka mbaya, napika inatoka ugali, napika inatoka mkate. Ila kwa kuwa ni kitu ambacho nilikuwa napenda, sikukata tamaa. Mpaka siku moja nikapika ikatoka kabisa keki nzuri. Ikawa ni tunapika inakuwa keki nzuri, tunakula. Sema nikawa sijui kupamba. Nilikuwa najua tu hiyo kupika keki. Kuna shangazi yangu yuko Ubungo, kuna siku nilienda, yeye ndo alinionyesha jinsi ya kupamba kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niliangalia, napenda kujifunza. Kwa hiyo nikifika nikikuta labda sehemu mtu anatengeneza keki, huwa napenda kujifanya sijui ili nijifunze. Kwa hiyo nilijifunza. Na nina marafiki zangu wengine walikuwa wanajua kupika keki, kwa hiyo nao nikawa nauliza maswali. Kwa hiyo nikawa kitu nilichojifunza kwa anti, kwa rafiki zangu na YouTube, nikija nyumbani na kiendeleza na kuja kupata Kitu kizuri kimoja. Kwa hiyo ndo safari yangu ikaanzia hapo. Nikaanza kupamba hivyo hivyo. Baadaye nilivyoona, yani nikawa interested kadri ninavyozidi kujifunza. Kwa hiyo baadaye nikaona ni kitu ambacho ninapenda, yani nina enjoy kufanya. Kwa hiyo nikasema basi kwa nini nisijaribu kufanya kama iwe ndio biashara yangu. Sifanyi kazi nyingine wala nimeacha ku apply tangu 2018. Keki ndo tunakula humu ndani, naendesha familia na mahitaji yangu yote ya msingi.
Kwa mara ya kwanza katika kuanza kwake kutengeneza keki alikuwa hana experience kwa sababu ndo alikuwa anaanza, na pia alikuwa anapata shida kwanza, maana alikuwa anatengeneza muda mwingine zinatoka kama mkate, kuna muda zinatoka kama ugali, lakini hakukata tamaa, aliendelea. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko vizuri, anatengeneza keki zenye quality nzuri na ni tamu. Katika kazi yake kwa kweli namsapoti katika kuposti katika mitandao ya jamii, nasaidia kuposti kwa sababu siku hizi wateja wengi wako katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo tunasaidia kuposti Instagram, WhatsApp, na pia kuna muda mwingine anakuwa mbali, kwa hiyo nakuwa namsaidia akiwa na order, akiwa yuko mbali namsaidia kutengeneza, akija labda mwenyewe anamalizia kupamba. Kutengeneza keki ni kitu ambacho anakipenda, kinatoka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo najifunza kwamba ukifanya kile kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wako, kwa kweli mafanikio utayapata, na pia ni mchapakazi sana. Kwa hiyo ananipa moyo na mimi wa kufanya kile kitu ambacho. Ana ndoto kubwa za kutaka kufungua sehemu kubwa ya kutengeneza keki zake na vile vile hizi kama bites bites kuweka katika bakery.
Safari yangu ilielekea Mikwambe na huyu ni mama yake mdogo Agnes ambaye amekuwa akishirikiana naye kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Alikuwa na haya ya kutueleza.
Mimi ni mamake mdogo na Agnes. Sasa nimeshakaa naye muda mrefu, kwa hiyo nimekuwa kama mama yake mzazi, kwa sababu dadangu alisafiri siku nyingi kaenda Marekani. Kwa hiyo mimi ndio niko na wao watoto. Kwa hiyo mara nyingi huwa wananitambulisha kwa watu kama mama yao mzazi vile. Lakini mimi ni mama yao mdogo. Ya hawa watoto tangu wakiwa wadogo, kwa sababu dadangu naye alikuwa anakaa hapa Dar es Salaam. Kwa mara nyingi mimi nilikuwa nakaa nao. Nilianza kukaa nao tangu sijaolewa, tulikuwa tunakaa pale kwa kaka yangu anakaa Mbagala Kuu. Baada ya kuolewa wakawa wako na mama yao kwa muda mchache, mama ndo akaenda Marekani, ndo mimi nikabaki nao muda wote, ila tangu wakiwa wadogo yani tuseme. Kwa hiyo wamenizoea sana yani. Alivyoanza alianza kama anajaribu jaribu. Mimi sikujua kama ni kitu ambacho alikuwa anakipenda sana. Kwa sababu baada ya masomo yake, unajua wazazi wote, mtoto akishasoma chuo kikuu unategemea bonge la ajira. Sasa baada ya ajira kuleta shida, kaanza kupika pika keki. Mimi kwa kweli nilikuwa tu naona kama vile ni anafanya tu kama wengine, sio kwamba atafanya biashara hiyo, kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba atapata ajira. Kwa hiyo baada ya kuendelea akawa yuko amejiingiza sasa kabisa kwenye biashara hiyo. Basi ikabidi na sisi tumsupport. Ikabidi na sisi tumsupport. Mimi nikawa namtafutia wateja, naongea na mama yake kwamba amuongezee vyombo vile vya kutengenezea. Na sisi tunajitahidi kunakuwa na visherehe sherehe yani ili kunini. Kwa hiyo hakuna birthday inapita tu ya mtu yoyote bila kuwa na keki. Yani ili mradi tumpe support. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru kwa sababu ni kitu ambacho mwenyewe amekipenda. Wala hiyo elimu yake wala haimnyong'onyezi kwamba sasa mimi nimesoma vizuri, na degree alafu naishia kwenye keki, wala sijamuona kwamba akisikitika kwa hiyo. Kwa hiyo namuona ni kitu ambacho amekipokea, ni kizuri. Kwa hiyo sisi tunamsupport kwamba aendelee ili msaidie.
Hiki si kipindi cha Manjumati, ila nataka ufahamu namna upishi wa keki unavyoweza kukuvusha kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Kuna wanaosema upishi wa keki ni mwepesi, lakini wapo wanaosema upishi wa keki ni mgumu. Agness anatueleza mambo anayozingatia katika upishi huo na hatua ambazo huzitumia.
Kuna aina nyingi za keki, ila main ambazo zinajulikana sana, yani ambazo zinapendwa sana, kuna vanilla, strawberry, chocolate, coconut, fruit, zote hizo naweza kutengeneza. Keki ambayo siwezi kutengeneza labda ni ambayo sijawahi kukutana nayo au kula, ambayo nina uhakika nikiila na nikiangalia ninaweza kutengeneza. Ila aina za keki ziko aina nyingi sana, na kila siku mtu unaweza ukajaribisha hiki na hiki na hiki ukajikuta umetokea na keki nzuri. Kwa hiyo ninatengeneza keki ya matukio yote tuseme. Natengeneza keki za birthday, natengeneza keki za anniversary, tunatengeneza keki za kitchen party, send off, harusi. Keki unajua ni science ambayo kwa mimi hapa nilipofikia mimi sijawahi kwenda darasani kujifunza, ila ninaamini kwamba keki kila mtu ana mwalimu wake na kila mtu upishi wangu ni tofauti na upishi mwingine kulingana na alikojifunzia. Kwa hiyo keki ambazo nilikuwa nakula, kuna keki unaweza ukala ukakuta ina mafuta mengi, au unakula keki ipo kama ugali au keki. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana mimi nitengeneze keki ambazo ni quality, yani ni ile keki nzuri mtu yote akila. Na ili keki iwe nzuri unatakiwa uwe na mahitaji sahihi na vipimo sahihi. Ukikosea tu vipimo, basi na keki lazima itoke vibaya. Kama hiyo keki vipimo vyake labda vinasema ni robo robo, wewe ukizidisha tu hata gramu 50 au ngapi, keki lazima iwe tofauti. Na hiyo keki kuweka katikati kutokea ugali inategemea. Saa nyingine mwingine anazidisha mafuta au anazidisha unga au anakoroga kwa muda mrefu au moto unaweza ukawa ni mdogo. Kwa hiyo inategemea. Karibuni jikoni, na leo nitawaonyesha jinsi ya kupika keki, na tutapika keki ya vanilla, na hivi ndio vitu ambavyo tunatumia katika upishi wa keki. Kuna Blue Band au margarine, natumia Prestige, hii ni gramu 250 au robo kilo. Hii keki tutapika ni keki ya kilo 1. Kwa hiyo tunatumia Blue Band 250, sukari 250, ila kwa wasiopenda sukari unapunguza. Kwa hiyo hii ni gramu 200, na unga wa ngano ni gramu 250 pamoja na mayai 4. Na hili ndio bakuli tutakalochanganyia, na tutatumia hii mashine ya mkono au hand mixer wanaita. Hatua ya kwanza ni nachanganya Blue Band pamoja na sukari. Kwa hiyo tutaweka Blue Band. Hatua inayofuata nimesema tunapika keki ya vanilla, kwa hiyo tutaweka maganda ya ndimu kidogo ili kuleta ladha ya tofauti. Tunaweka yai moja moja mpaka liishe, kwa sababu yai unatakiwa ukiweka likorogeke, kuna hewa inatakiwa itoke ndo keki inakuwa vizuri. Kwa hiyo ukiweka yote kwa pamoja keki haitoki vizuri kama unapoweka yai moja unalikoroga vizuri ndipo unaweka yai lingine. Na yai ni vizuri ukapasulia kwenye chombo cha pembeni ili kama ukutana na iliyoharibika isiweze kuharibu mkorogo wako. Hatua inayofuata tutaweka vanilla. Vanilla huwa naweka kijiko kimoja cha chakula. Tunakoroga mpaka mchanganyiko ubadilike rangi. Mchanganyiko huu Uko tayari na ndo mchanganyiko sahihi ambao nilikuwa na uhitaji. Hii ni oven ya gesi, kwa hiyo tunaiwasha, tunaiacha dakika 5 ipate moto, ndipo tutaweka keki zetu. Tunapaka mafuta kidogo kwenye sufuria, kisha unapaka unga. Hii inasaidia keki isishike chini na iwe rahisi kutoka ikishaiva. Mchanganyiko wetu uko tayari kuingia kwenye oven, na oven yetu iko tayari na moto wa kutosha. Nitaweka moto mdogo wa mwisho ili iweze kuiva vizuri isiungue. Kama tulivyoona, tumeweka keki zetu kwenye oven na tumeset moto wa chini na tutaiacha kwa muda dakika 35 ili ziweze kuiva vizuri, ndipo tutakapozitoa na kuendelea na kupamba. Jiko letu ni jiko la gesi, ndio maana tumeweka huo moto wa chini kwa sababu jiko letu halina namba. Kwa hiyo moto wa chini ndio moto ambao nilipima kwa jiko langu ambao unaivisha gesi, unaivisha keki. Lakini kwa anayetumia oven ya umeme, oven nyingi inatumia moto wa 180 centigrade, ingawa inategemea na aina ya jiko. Keki tuliweka kwa muda wa dakika 35, kwa hiyo tutaangalia, una test na kijiti. Ikiwa kijiti kitoka kisafi, na maana keki imeiva, na pia utaona imeanza kujitoa huku pembeni. Sasa hivi tunaingia kwenye hatua ya upambaji wa keki, na mahitaji yetu ni tuna icing sugar vikombe 3, Blue Band nusu kikombe, tutatumia flavor ya maji ya ndimu na ndimu maganda yake, tuna maji na maji kidogo. Kwa icing sugar yetu yenyewe haingi vitu vingi. Tutaweka flavor kidogo ili kulainisha mchanganyiko wetu na kupata ladha nzuri. Naingia kwenye kupamba, na hii ni bodi ambayo ndo tunawekea keki ili keki isitembee tembee au isizunguke. Tunapaka hii ili ukiweka keki iweze kukaa sehemu moja. Tunaunganisha hizi keki zote mbili kwa ili ziungane, tunaweka hii icing sugar kidogo katikati. Sasa ukishaweka hivi, tuna keki tukipamba tunakuwa na layer mbili. Layer ya kwanza tunafunika ili isiweze kuchafua tunavyoweka layer ya mwisho, inaitwa crumb coat, ambayo yenyewe unaweka layer tu nyembamba kwa ajili ya kufunika hivi vichenga chenga vya keki. Hapa ndo tume crumb coat, na inatakiwa ikishakuwa hivi unaweka kwenye friji au unaiacha kwa dakika 10 au 15 ili iwe ngumu. Na keki yetu tumeshaiweka, tumeitoa, imekuwa ngumu, ukishika hivi unaona haina, kwa iko tayari kwa ajili ya kuweka layer ya mwisho. Ili kuweka urembo, tutaweka rangi, tutatumia rangi ya pink, na rangi unaweka kidogo kidogo mpaka pale utakaporidhika na rangi unayotaka.
Neno sitosahau limekuwa gumu kupotea katika kinywa chake, na hii ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo huzipitia katika kazi yake.
Nakumbuka mwezi wa 9 kulikuwa na rafiki yangu anaoa Mwanza. Kwa hiyo nikawa mimi ndo amenichukua kwa ajili ya kutengeneza keki. Sasa keki zilikuwa, alikuwa anataka keki kila meza iwe na keki. Kwa hiyo zilikuwa ni keki nyingi, ni keki zaidi ya 50. Kwa hiyo nikawa nimeenda kupikia Mwanza. Kule sijui ni hali ya hewa au ni mazingira. Yani hadi leo sijui sababu ni nini, lakini nilipitia wakati mgumu ambao sitaka nikausahau. Keki zilikuwa haziivi, zinaharibika. Yani nilimwaga keki zaidi ya 10. Kuna rafiki yangu alinitafutaga tu akaniambia nataka keki simple ya harusi. Sasa aliniambia ni tarehe 26. Ambayo tarehe 26 aliniambia keki ni tarehe 27, ambayo tarehe 27 ilikuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo keki na yenyewe ilikuwa hadi Ijumaa iko tayari. Huyo mwenye sherehe nilichat naye hadi Alhamisi kwamba keki iko tayari sijui nini. Sasa nimekaa kwenye mida ya saa 2 usiku siku ya Ijumaa, nakuta message yake ya umefika wapi saa 2 usiku. Kipindi hiko mimi najua keki inatakiwa Jumamosi. Yaani nilichanganyikiwa kwa sababu ukiangalia keki inaenda Tabata, niko Kijichi, ni saa 2 usiku. Nampigia hapatikani. Nakuja kumpata saa 3 kasoro, ananiambia sherehe sasa hivi, watu wameshaingia ukumbini, watu wanaenda kula chakula, hamna keki, umefika wapi? Naambia uliniambia keki ni tarehe 27. Ananiambia hamna, nilikwambia tarehe 26. Naambia mimi nina message zako umesema tarehe 27. Ananiambia basi nilikosea, sijui unafanyaje. Leo natakiwa ufike hapa sasa hivi Tabata. Kwetu tulikuwa tuna gari. Sijui yani huo muda naanzaje, yani nakumbuka nililia nasema nikilia isaidie. Nikisema nibebe nichukue pikipiki, keki ya harusi. Ziko keki kama 4 au 5, napandaje nazo kwenye pikipiki. Bajani kwa kweli ni kitu ambacho yani sitasahau, nilichanganyikiwa. Na njia hii ya kwetu hii ya Tazara ilikuwa ina foleni. Sema bahati nzuri kuna rafiki yangu ana gari, ndo akaja kunichukua, tukapita njia za panya anazozijua yeye. Ingawa ilibidi sasa keki iwe ndo tukio la mwisho. Baada ya kula ndo aje kukata keki.
Nikakutana na wateja wa dada Agnes ambao kwa matukio kadhaa wamekuwa wakinunua keki kwa dada huyu. Wao walifahamiana naye vipi na kitu gani ambacho kinawavutia katika keki hizo?
Wateja wangu wengi sana ninawapata kwa njia online yani. Unapost status, watu wanaona Instagram. Instagram natumia Baby Aggie Sweet Cakes. Baby ya BEIBAGGIE_sweet cakes. Kwa hiyo ninaongeza wateja kupitia hiyo kwamba fulani alikula keki kwenye tukio fulani, akapenda, akaomba namba, na yeye kuna mwingine atakula. Kwa wateja wengi wanaongezeka kwa design.
Agnes kabla ya hapo, tangu anaanza kufight kwamba anataka kuanzisha hiyo ubunifu wake wa kupika keki, tulikuwa tunashirikiana vitu mbalimbali, kushauriana vitu vya kununua, jinsi ya kutengeneza keki. In fact mimi ndo nilimwambia kwamba mimi nina kiujuzi kidogo cha kupika pika keki, lakini yeye ndo akawa anakiendeleza hivyo. Kwa hiyo baada ya pale mimi nikawa kama mteja wake. My favorite cake kutoka kwake ni coconut cake, keki ya nazi. Ninaipenda sana. Neno moja kwa Agnes kuhusiana na biashara yake ya keki, azidi kupambana, asikate tamaa. Changamoto zinaweza zikawa ni nyingi katika utengenezaji, katika kuhudumia wateja.
Agnes nilifahamiana naye baada ya kuniletea keki. Nilikuwa napita pita Instagram nikaona ana page inaitwa Baby Agnes Sweet Cake. Nilivyoona ile page nikamfollow, nikaona keki zake, nikavutiwa na zinavyopambwa, maana kwa kweli sikuonja ladha muda ule. Na nikamtafuta kwa sababu kuna namba yake ya simu pale. Nilikuwa nataka keki ya birthday. Kwa hiyo nikamtafuta, nikaagiza keki. Ndipo mwanzo wangu wa kumfahamu Agnes. Nimewahi kuagiza keki za birthday mara nyingi, ananitengenezea keki za ladha ya chungwa, ladha ya limao, ladha ya nazi halisi katika birthday tofauti tofauti. Maana sasa siwezi kuzitaja moja, ni birthday nyingi za ndugu zangu tofauti tofauti. Lakini pia Keki ya send off tulitumia kwenye send off ya ndugu yangu, alitengeneza keki nzuri ya vanilla, ilikuwa na nazi pia, ilikuwa keki nzuri sana. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, tusichague kazi. Tumia ujuzi wako kutafuta kipato, kukuza kipato chako. Kwa hiyo hata kama ukiwa na kazi, ukifanya kazi zako zingine za mikono za ujasiriamali kujiongezea ni jambo jema.
Mama mlezi alikuwa na mengi ya kuwaasa mabinti, hasa kujituma katika kufanya kazi.
Unatakiwa ukae hata uangalie. Watu wanadharau hizi kazi ndogo ndogo, lakini ndio kazi zenye hela. Kwa mfano unaona wao wanaojenga kwa siku mtu anapata 20,000. Wamekaa nyumbani unataka sijui ukafanye kazi ya kibosibosi hata 200 upate. Kwa hiyo wasomi wa sasa hivi wasichague kazi.
Kukosa ajira kusikufanye kutokuwa mbunifu wa kutafuta kwingine, kwani Waswahili husema mgagaa na upwa hali wali mkavu. Jitihada za Agness zimemwezesha kujipatia kipato cha kukidhi mahitaji yake ya kila siku pamoja na kuhudumia familia. Hivyo pale unapoona fursa, basi itumie ili uweze kuvuka. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa kwenu nami Mkwaji Masatu.